E bana, niko na Mandonga mtu kazi, mmoja kati ya watu ambao pia sasa hivi tunaweza kusema mtu mwenye kijiji chake sasa hivi mjini, baada ya kutoka Nairobi Kenya, amedrop sasa hivi Bongo nyumbani, Bongo Land hapa. Mandonga mwenyewe inakuwaje?
Eh bwana, poa ndugu yangu.
Uko fresh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu yani.
E bana, hongera sana mzee wangu.
Bwana, nashukuru sana taifa la Tanzania lilivyonipongeza kwa kupata ushindi wangu nchini Nairobi.
Kauli ya mwisho ambayo pia alitoa manager wa Diamond Platnumz Sallam SK, jinsi ambavyo pia yeye anasema kwamba tayari umeshakuwa brand, umekuwa mkubwa na huu ni muda ambao pia sio sasa wa kusindikiza watu kwenye utajiri. Kauli ya Sallam SK, wewe kwako pia umeichukuliaje?
Wanasema hivi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi tukaa tukijua kuna mambo wanasema hivi, kuna mambo mengine funika kombe mwanaharamu apite. Sidhani leo kama Sallam SK ameniona kwa upande wa pili kama Mandonga anatia huruma au Mandonga anasindikiza watu wawe na maisha mazuri, lakini na yeye ni mmoja wapo na yangu pia, na anajua, ndio maana kaamua kusema hayo. Kuna mengi kayaficha. Kwa hiyo mimi naomba tuyaache tu, mengine yaendelee. Kwa hiyo naye vile vile asitafute kiki kwa Mandonga mtu kazi, apambane na majukumu yake na wakati wake. Mimi nilikuwa naishi kwa shilingi 100 kwa 200, leo napata 2000. Ni jambo la kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Mtu yote anaoandaa biashara yake, kisha kwa mfanyakazi uliowekwa hapo, usilete dharau kwa sababu unapewa 400 wewe, wateja wa kila wakiondoka ukapewa 400. Inatakiwa umheshimu sana tajiri alioandaa biashara ile, kwa maana yeye ndo alobuni plani, yeye ndo aloweka pesa na kisha naye aje apate faida kupitia wewe. Kwa hiyo sio kwa sababu unapika chakula unasema chakula chopika mimi kizuri sana, wateja wa kila wanasifia sana hapa, ukati wewe kabla hujui kupika kuna watu wameandaa na pesa zao ndo wakakuita wewe uje upike. Kwa hiyo wale kwanza usiwadharau. Kwa hiyo yoyote anaoandaa biashara lazima aweke pesa. Kwa hiyo wewe unaotumwa ili uje urudishe pesa ya watu na ukalipwa, usilete dharau. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, yoyote anaandaa mimi naamini ananilipa mimi vizuri, natosheka na yeye, na mimi naomba Mungu apate kingi ili kesho naye anipe kazi tena mara nyingine. Kwa hiyo yeye wakati aliona mimi nasindikiza watu, mimi nasema hivi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niendelee kusindikiza watu mpaka watu wafike katika grade yao wanapofika. Ila akaya akijua hata yeye pia ana majambo yangu mengi ameyaficha, na mimi nitaendelea kufunika kombe mwanadamu apite.
Alafu mtu wa Morogoro yule
Ya, inawezekana akawa Morogoro lakini akawa sio Morogoro kweli, kwa sababu anaonekana katika upande moja, upande mweusi, upande mweupe. Sasa sielewa kuna nini ndani yake. Ukatiana yangu mimi anayajua.
hapendi maendeleo ya Mandonga yule.
Anaangalia leo ninavyowasupport wa Kenya kusema watu wanabadilika, wanapiga maisha kupitia kwa Mandonga. Yeye kuna watu yuko nao. Anajua. Kwa nini ashindwe kuongea habari za ukweli na uhalisia? Mimi nishahidiwa naenda Katari. Leo Mandonga anaweza kukosa kitabu cha taifa?
Ah, hii mpya hii.
Wewe unajua hiyo? Kwa hiyo tunafunika kombe mwanadamu apite.
Si.
Mimi na mengi mzee. Nikitumia domo langu kuna riziki zingine nitazikosa. Shaelewa?
Kwa hiyo ulitumiwa na WCB
Mimi mwenyewe balozi wa Wasafi, Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Lakini leo niko Tanzania, kombe la dunia sijaliona mimi.
na uliahidiwa utaenda Qatar.
Kombe la dunia sijaliona, sio niliahidiwa na tiketi ninayo mimi. Nimeletewa tiketi kabisa. Sasa inakuwaje nashindwa kuondoka Tanzania kwenda Qatar? Kwa hiyo kuna mambo mengine tunafunika kombe mwanadamu apite. Mimi na mdomo wangu ambao ananigia Mungu, nikiamua niutumie, bwana ni shida hiyo. Ushaelewa eh? Yaani ni shida. Watu wanajitetea kwenye mitandao, Mandonga hana cheti cha kuzaliwa, Mandonga hana passport. Hivyo ustari nilokuwa nao mimi, ni nini nitaenda kuomba ninyimwe? Kama Mungu kakupa jina na fursa imekubalika na watu wote, sehemu gani nitaenda kuomba kitu nishindwe kusaidiwa? Kama leo inafikia hatua Dick Sound tu ananisaidia gari mimi ya kutembelea Mandonga mtu kazi. Sawa, gari Mandonga ya kwako, gereji yote unapoamua itengeneze. Leo niambie Wasafi Bet washinde kumsafirisha Mandonga kwa kitu gani? Uka taifa zima umetangazia Mandonga ana tiketi yetu. Anakwenda Qatar, ni balozi wa Wasafi Bet.
Balozi wa Wasafi
Na tiketi yake imetangazwa ulimwengu mzima, wanajua nikiwa na Diamond Platnumz. Leo imekuwaje Mandonga baki Tanzania? Kwa hiyo mwambie huyu Salama anapoongea abakishe na akiba.
Salamu.
Mimi nafunika kombe mwanadamu apite, tuangalie maisha na Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi mzee.
Kumbe kuna mengi bana nyuma pazia.
Nikiamua nifunguke kuna vitu vinaharibika. Alafu sijapenda vitu hivyo. Mimi shabiki wa Diamond Platnumz. Sijampenda kwa sababu ya tiketi kuniambia naenda Qatar wala nini. Mimi nimemkubali Simba kitambo. Yaani nampenda Diamond Platnumz kitambo katika wasanii. Morogoro namkubali Afande Sele. Ushaelewa bwana, wakina Belle 9 ndugu zangu wa nyumbani. Ila Dar es Salaam mjini Simba, Tanzania nzima namkubali Diamond Platnumz. Ila kuna vitu nikiongea mimi vinakuwa viko nje ya difference. Ushaelewa? Mimi nimefanya matangazo ya Wasafi Bet kila kitu kama nakwenda Katari na taifa zima la Tanzania najua naenda Katari. Leo Mandonga anashindwa kwenda Katari kwa kitu gani? Kigezo gani?
Cheti cha kuzaliwa.
Wewe unaweza kuamini hiyo?
Mimi nimeomba leseni siku moja nimeletewa. Siku moja nimeletewa, nakuja kuchukua gari kwa Dick Sound naletewa leseni. Mpya leseni yangu. Hii hapa leseni yangu mpya. Siku moja hii hapa. Umeona leseni yangu hii?
Sasa
Jembe mpya hata siku mbili halina hilo.
Karimu Halidi.
Ndio leo, yani maana ndio siku ya pili leo. Jana napiga simu kwamba leo kuja kuchukua gari kwa Rick Sound, chapo mtu anatuma mpelekee leseni yake Mandonga, Kashaudi Kenya. Sijatoa 100 wala shilingi 50 hiyo. Leo Mandonga huyu mtu kazi anashindikana nini? Akaunti za benki na kwenda kufungua bila kianzio, kianzio anatoa meneja wa benki. Mandonga anafungua akaunti leo tunamwekea milioni 2. Sasa leo hivyo jifikirie mtu anakutangaza Tanzania. Leo huyo Salama ananiambia ana upenzi na mimi kweli?
Salama huyu, salama
Ana upenzi gani na mimi huyo SK? Eh? Inawezekana labda KK tumefanana. Lakini katika S mimi sipo. Mimi Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Ya akaa akijua aache vitu hivyo. Tupambane kwenye wakati unaoruhusu. Tusiende kwenye nchi ya maadili. Tutakuwa tunafeli. Tutakuwa tunagombanisha watu kwenye maisha yao ili watu washindwe kusaidiana. Mimi Diamond Platnumz namkubali tu. Na sijai kuhojiwa na media hata moja kusema kwamba nilishindwa kwenda Qatar kwa sababu ipi. Ila naona kila siku wanaongea kwenye peji zao wanaposti. Sawa, Mandonga kashindwa kwenda Qatar, ana kitambulisho, sio pasipoti, ana cheti cha kuzaliwa. Hivyo sawa Tanzania. Sasa hivi ubalozi gani? Mimi nakusajili jina siku moja. Mwanasheria nimempata siku moja. Leo hii Wasafi tena kweli babangu. Kwa hiyo wasiniwekee chuki nikawa siipendi Wasafi.
sio poa.
Mimi nitaendelea kuipenda Wasafi kwa niaba ya Diamond Platnumz. Ila huyo Salama mwambie aendelee kunyamaza. Kuna mambo mengi anayo. Sasa sielewi na wasindikiza watu kiasi gani. Kama leo mimi tiketi yangu naambiwa tiketi yangu ya ndege ninayo na kila kitu. Na matangazo nayafanya ya Wasafi Beti. Leo kombe la dunia nashindwa kwenda kuliona pale. Sosi? Hamna sosi.
Cheti cha kuzaliwa.
Naomba siku kaa na Salama samulizi habari hizo. Mandonga kashindwa kwenda Katari kwa sababu ya nini? Na kwa nini cheti cha kuzaliwa akose? Pasipoti kwa nini akose? Wakati mimi na pasipoti international.
Unapaa kila sehemu.
Yaani sio la kusumbua. Kazi ni kipimo cha utu. Mwambie Salama. Kazi ni kipimo cha utu. Mandonga ni kitambulisho cha taifa la Tanzania.
Nimekubali Mandonga kitambulisho.
Cha Tanzania, yani kitambulisho cha taifa la Tanzania. Kazi ni kipimo cha utu. Mandonga ni kitambulisho cha taifa la Tanzania.
Sawa, una mabondia wenzako wanakuonea wivu sana. Unajua utakuwa unaona wanalalamika wewe umeenda mjini wakati umepigwa wakati ule, na moja kati ya mabondia ambao pia walikuwa wanalalamika ni kuhusiana na bondia ambao pia ulizichapa naye kipindi cha kwanza kabisa ambacho pia ulipigwa, alafu yeye akaenda mjini, I mean, wewe ukaenda mjini yeye akabaki. Unaichukuliaje unaposikia yule bondia amelalamika kwamba wewe unaondoka afu yeye anabaki?
Yaani narudi pale pale kwenye kauli yangu Sabit, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hata akipita shetani Mungu atamdaka, atamweka pembeni. Yaani kaa ukijua bondia yeyote ukimuona kwamba amecheza na wewe amekupiga, alafu leo kwenye vyombo vya habari anashindwa kujiblandi, anakuongelea wewe, basi ujue huyo sio wakati wake. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mtu kanipiga alafu leo analalamikia mimi. Sasa tujiulize, Mungu ampe vitu vyote yeye, kunipiga anipige, na madili ya pesa tena amfuate yeye. Hivyo ni vitu vinakuwa havipo. Kwa hiyo wakae wakijua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na Mandonga mtu kazi ana fursa yake aloandikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi hapa si washangai sana na siwaombei mabaya, ila wakae wakijua wakati wa Mandonga sio wakati wa Wile, wakati wa Karimu sio wakati wa Salehe. E bwana, Mandonga mtu kazi anakuwa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi nitapambana kwa slogan zangu na nitapambana kwa uwezo wa Mungu alionigaia. Lakini yoyote anaongelea mabaya leo namtaarifu. Yoyote anaongelea mabaya kwangu nachukua nyota yake natumia.
Unasema?
Yaani yoyote anaongelea mabaya kuanzia sasa nachukua nyota yake natumia.
Hii mbona hii mpya hii?
Ya, hiyo ndio slogan mpya Mandonga mtu kazi, kwa sababu wengi wapewe, wachache wanyimwe. Sasa hii haipo hivyo. Yaani yoyote anaondis kwa mabaya Mandonga mtu kazi nachukua nyota yake natumia.
Kwa hiyo Shabani Kaoneka na vile vile na anavyokuongelea kwa mabaya lazima nawe uchukue nyota.
Ah, huyo kwanza simtambui kabisa yani.
Umjui?
Yaani simjui kabisa yani. Yaani simjui kabisa.
Shabani Kaoneka umjui?
Yaani ndo nasikia labda leo kuna mtu anaitwa Kaoneka. Kaoneka sijui nani huyo.
Shabani Kaoneka si alikupiga wewe?
Ah, nadhani kumbukumbu yangu itakuwa labda imefuta. Unajua ngumi inawezekana zikafuta kumbukumbu.
Mimi huyo simkumbuki kabisa yani. Naamini kuna watu labda wanatafuta kiki kwa pikipiki mara black mara white vipi ili niwapeleke mjini. Sio wakati huu. Yaani mimi kama pacha wangu kama darasa vile. Kwa hiyo huwa atulie. Kuna mtu mmoja anaitwa msanii Afande Sele.
Wa Morogoro.
Yaani huyo ni mfalme wa Rams Tanzania. Ambao Kingi namkubali sana Afande Sele. Anapokuambia siku zote mimi sielewi nitaenda safari yangu na nitarudi vipi. Mimi sielewi na wala sitambui. Umeshaelewa bwana? Kwa hiyo kama uelewi na wala utambui, Mungu ndio anatambua. Kwa hiyo mimi watu wengine hawa brand yao naona kwangu hakuna.
Shabani Kaoneka brand yake ndogo sana.
Hapana, huyo simtambui kabisa yani.
Na wala hujai kumuona.
Yani sijawahi kwanza kuonana naye katika maisha yangu. Ni mtu wa ajabu sana kwanza huyo mtu.
Anatafuta kiki kupitia jina la Mandonga.
Ya, huyo anatafuta kiki kupitia kwa mtu kazi. Lakini mimi simjui. Na ndio maana jina lako unitajia nashangaa kwanza huyu ni nani huyo? Ya, mimi simjui bwana. Mimi nawajua Wakongwe wakina Rashidi Matumla, ya, nawajua wakina Mbwana Matumla, wakina Mkwanda, kipindi hiyo tulikuwa wakina Marehemu Mashari, wakina Kalama Nyalawila, ndio mabondia ambao mimi nawakumbuka. Ya, wakina Fred Kaseba, yani wakina Kaseba ambao nawakubali, ndio watu nawajua. Wakina Mtambo wa Gongo, wakina Uswadi maneno Mtambo wa Gongo. Lakini hao wengine mimi nashindwa kuelewa kwamba huyu ni nani na huyu ni nani. Mimi simfahamu huyo bondia.
Mandonga, najua sasa hivi DM imejaa sana message za watoto wa kike kidogo. Tunawaambiaje hawa? Maana nimeona kuna kwenye DM, kwenye Insta story moja kati ya mastaa wakubwa sana Tanzania, nimeona kama ameweka makopa kopa. Unawaambiaje watoto wa kike ambao pia wanakusumbua sana kwenye mitandao? Umeshakuwa mkubwa sasa hivi Mandonga.
Ya, kuna kitu kimoja wanasema hakuna mwanadamu asiyopendwa. Mwanadamu ukiona upendwi basi Mungu hajapanga wakati upendwe. Mwanadamu unapopendwa Mungu anakuona sababu zake. Kwa nini unasema umependwa? Inawezekana ukawa mtiifu, tabia zako nzuri, unawaheshimu watu, unawakarimu watu, basi wengine wote watakutunuku tu, watakupenda. Lakini ukiwa na tabia mbaya mbaya watu hawawezi kupenda. Kwa hiyo mimi nashukuru ninapopata upendo kwa laiki za watu, ikiwa watoto wa kiume wananikubali, wanawake wanatoka wananikubali, wananipenda. Bwana, nasema hili ni jambo jema, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu kama hicho. Na huyo pia mwenye upendo na mimi wala asipate tabu wa kuongea yeye akiwa peke yake au vipi. Anaingia hata kwenye akaunti yangu ananiposti, nasikia raha. Kwa hiyo ndo kama yule msista nilimuona katika akaunti yangu ameniposti, lakini nilisikia faraja kubwa sana, na ni mtu ambaye namkubali kama alivyonikubali.
Karin Simba.
Mimi mtu akinikubali na mimi namkubali sana. Ya.
Unamwambiaje sasa? Huyu ni star, unajua mwigizaji mkubwa, Karin Simba, unamwambiaje kwa jinsi ambavyo ameonyesha yale makopa kopa na nini?
Bwana, na mimi Mandonga mtu kazi namwambia katika kazi yake Mungu azidi kumfikisha mbali zaidi, tofauti na sasa alipokuwepo azidi kuwa mara tano ya pale. Alafu na mimi ninachomwambia neno langu la mwisho, I love you.
Sawa. Mandonga, najua sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye pia una trend kwenye kupitia mitandao ya kijamii na pambano lako lilikuwa linasubiriwa kwa hamu sana siku ambapo pia upo Kenya, na kitu ambacho pia kiliwashangaza zaidi mashabiki wako ambao walikuwa wanafuatilia vizuri sana kuhusiana na pambano lako ni kuhusiana na jinsi ambavyo pia watu walihisi kama umeshapigwa, maana clip zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Mandonga kaishapigwa na nini, watu wanasema Mandonga vipi tena kaishapigwa na nini? Hivi ulikuwa unaichukuliaje ile baada ya Mandonga watu kusema kwamba Mandonga tayari kaishapigwa afu pambano kumbe halijafanyika?
Unajua kuna kuhisi na kusema. Watanzania naamini kabisa walishatengeneza clip hizo na walishasema kwamba Mandonga amepigwa tayari na Daniel Wanyonyi amepigwa KO. Lakini mwisho wa siku nilimshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nikiwa nchini Kenya na meneja wangu Mocha kaka wa Tanzania aliweza kuja akaniambia, Mandonga, mbona naona kuna clip zimeingia ikionekana Tanzania huyu Daniel Wanyonyi ashatupiga. Nikamwambia hakuna. Ukiona hivyo wa taifa la Tanzania wana jambo lao, kwa sababu sisi tumekaa huku tukijiona tuko peke yetu, lakini Watanzania hawako peke yao na sisi hatuko peke yetu. Ujue wanatufuatilia. Kwa hiyo lazima tu attention kujiweka bize kwenye mchezo huu wa leo. Mungu asaidie tushinde. Kama tumeambiwa tumepigwa na hatujapigwa na bado hatujapanda ulingoni, basi ujue ni changamoto zimeanza. Kwa hiyo ni jambo ambalo tulichukulia kwenye changamoto tayari kwamba inatakiwa tuwe na mwamko, na Tanzania watu wamekaa attention kutusubiri sisi kwa ushindi ambao utapatikana nchini Kenya.
Urahisi ilikuwa ni figisu figisu labda za watu ambao pia wapendi maendeleo yako baada ya kupost ile clip kwamba tayari umeshapigwa.
Hizo kwa mimi hapa nilivyozoea yani, kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa maneno na Mandonga mtu kazi ni mtu wa matendo. Kwa mimi nilivyozoea nikajua kabisa watu tayari washanitafutia brand mpya ya kuzidi kunipeleka mjini. Yani sio kuniponda. Ujue yoyote anakuongelea baya alafu akalipokea wananchi likawa zuri, basi ujue ni jambo jema linakusababisha ufike mbali. Kwa hiyo hata hawa pia wanajitahidi kutengeneza kitu fulani kama cha Mandonga kumtoa kwenye uwepo fulani au kwenye brand fulani, lakini mwisho wa siku brand inabadilika mara 8. Kwa sababu mtu anaomba ulale na njaa, leo anakuja ng'ombe mzima anachomwa kwako katika oven, inaenda kwa ule wewe peke yako. Huyo akakuombea njaa kuongeza baraka. Kwa hiyo ni baraka pekee kwa Mwenyezi Mungu. Na Watanzania mimi nawaomba wakiwa wanafanya hivyo wao ni wakati wao, wakiwa hawafanyi hivyo ni wakati wao. Lakini mimi nachoomba kwa mbaya na mzuri, naomba support tu iendelee kuwepo.
Okay, sawa. Wakati hujaenda Kenya, moja kati ya watu maarufu ambao pia mara nyingi wanafuatilia sana masumbwi, naweza nikasema hivyo, Dick Sound alikuahidi kwamba atakupa gari na hiyo amekufanikishia kwa asilimia kubwa. Hii kwako ni inakupa picha gani kwenye career yako?
Aya mwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Wajua wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na sijategemeaga kama nitakuja kumfahamu blaza kama Dick Sound. Lakini siku moja niliwahi kuletwa kwa Dick Sound na rafiki yangu ambaye mdogo wangu mmoja anaitwa Pati, namuitaga meneja wangu. Nilikuja kumsalimia tu blaza. Katika kumsalimia blaza akasema Mandonga ndio huyu. Eh bwana basi huyu jamaa mimi namfuatiliaga sana kwenye mitandao, lakini sijawahi kuona naye hivi sura kwa sura. Kweli kuangalia kwenye pegi yake akaanza kunionyesha klipu zangu ambazo ninazopigwa, alafu nazidi kuongea ujeuri. Kwa hiyo blaza alibaki blaza kusikitika sana. Alafu akifly sana, maka alisikitika, alafu akafly sana. Akaniambia Mandonga wewe ni mtu wa ajabu sana. Bondia ambayo unapigwa alafu bado unapiga mikwala tena, kwamba huyu jamaa nikimpata nampiga mimi hata sasa hivi. Yaani wewe dai bwana kama kweli una jambo lako umelifikiria, endelea kupambana ndugu yangu. Kweli siku hiyo tukaondoka zetu, ambao hamna process za mechi wala nini. Tumekaa kama siku 3 siku 4 ndio nikapewa taarifa za mechi ya Kenya. Bwana Mandonga, kuna pambano umepata nchini Kenya. Je, uko tayari kuelekea huko? Nikamwambia da, niko fresh bwana kuelekea huko. Baada ya kufika siku hiyo nikienda kwenye pambano, je, itakuwa na makubaliano gani au utaratibu uko vipi? Wakasema Mandonga, usiangalie siku hiyo. Maelewano yako leo, uwiano uko leo, kama mkataba ujaze leo na uweke saini yako na kila kitu kiende sawa kuanzia sasa. Nikamwambia basi hilo ni jambo jema. Kwa hiyo tukaweka mkataba, tukakubaliana na utaratibu mzima ukawa umeenda safi. Kutoka hapo Mungu si Asumani, siku hiyo tukawa tumekuja tena kutembea mimi na mdogo wangu huyo Pati, meneja wangu. Kweli tumekuja kutembea kwa brother Dick Sound. Kufika kwa Dick Sound, baada ya hapa maongezi maongezi na hapa na pale, nikamwambia Blue Dick, bwana ndugu yako nina pambano nimelipata Kenya. Sherehe bwana. Na kama nina pambano nimelipata Kenya, naenda kupigana tarehe 14 mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo Mungu akipenda bosi, tutaelekea huko. Akasema acha utani wa Mandonga. Wewe utakwenda huko tena kukuua rafiki yangu huko. Hapa Tanzania unafikiri umeshazoea. Je, wa Kenya utawajua? Hilo taifa lingine. Nikamwambia hapana bosi. Ni kama taifa lingine bosi, mimi naenda kupambana. Mimi na uhakika. Basi tukawa tumepiga story, tukawa tunatoka nje. Kutoka nje bosi nikaona siku tulikuja na bajaji na leo hatua tatu turudi kwenye bajaji. Akasema basi naongezea tena mafuta. Umeona bwana? Sasa anatoa la mafuta, naona siku na kibajaji kimpaki nje. Akauliza Mandonga, vipi ndio umekuja na bajaji? Nikamwambia nimekuja na bajaji. Akasema da, bwana kweli wewe mpambanaji. Sasa mimi kuna kitu nataka nikufanyie surprise. Kama ukishinda mechi yako ya Kenya, mimi nataka uje kwa Dick Sound hapa Magomeni nikupe gari utembelewe Mandonga. Mimi sijaamini maneno yake. Unajua siku zote neno la kuongea kwa mtu ni rahisi kuliko kutenda. Kweli mimi nilitikia tu. Na Pati alitikia, tukaingia kwenye bajaji tukaondoka zetu. Siku ile nimekaa naambia, Pati, hivyo kweli bosi mimi naenda kweli napigana kweli. Naambia na meneja yangu, meneja Bwana Mocha, mimi naenda kupigana kweli. Huyu anakaa jamaa, bosi sasa kunipa gari kweli? Kweli Mungu si Asumani, kesho yake tumpanda ndege sisi tumeingia nchini Kenya. Kuingia Kenya ndio siku imefikia ya kupima na siku ya fighting. Siku ya pambano imefika, pambano langu mimi lilikuwa main card, ambayo ndio pambano kubwa kwa taifa la Kenya, ambao kwa tuseme kwa nchi ya Kenya. Pambano kubwa lilikuwa la Mandonga mtu kazi anapigana na Daniel Wanyonyo.
Au vipi? Huyu Daniel anaitwa Daniel Wanyonyi, lakini mimi nilipenda kumgeuza jina kumuita Wanyonyo.
Kwa nini sasa?
Ya, nikiona tu kwamba mimi bondia yote kukutana naye mbele, kwanza anaanza kumuaffect na maneno, alafu vile vile kwenye ngumi nije nimpige tena ili akubali.
Kwa hiyo Mandonga unaweza watu wanaopigana nao mara nyingi waga unawapiga kwanza na maneno.
Ya, mimi nawapiga nje ya ulingo alafu nawapiga ndani ya ulingo. Na ulingo wakinipiga tena kama nimewapiga nashuka tena kwenye mic na wapiga tena. Yaani ndo zangu Mandonga mtu kazi. Kweli baada ya hapo tukakutana yule bondia wa kule, huyo Daniel Wanyonyi, mwisho wa siku tukaingia kwenye fighting. Fighting kipindi unacheza mapambano ya kwanza ya utangulizi mpaka pambano la 8, la 7 anakuja meneja katoka nje, anakuja anaenda kuchukua maji. Bwana Mandonga, shika maji haya mwanangu, na habari mpya. Habari gani tena meneja? Meneja ananiambia mwanangu, mpaka sasa hivi kichwa kikai sawa. Bwana tayari Tanzania shida kazi ishapigwa. Mpaka Kenya yote tayari umelala KO hii hapa. Kuangalia ile clip nikamwambia hii clip mbona nishachezaga Morogoro. Alafu na yule bondia nishapigana naye Morogoro. Ni muda wa mwanzo kabisa, ndio mechi ambayo inajulikana kwenye rekodi. Sawa bwana, ni kweli nilipigwa KO raundi ya kwanza, sekunde ya pili. Umeona dakika ya kwanza, sekunde ya pili nimelala.
Umepigwa chali.
Ya, nimepigwa mzee KO, nimekaa chini na mchezo ukaisha hapo hapo. Ambao kia nikihesabiwa nimemalizia chini na inuka kama nimeweka gunia 10 za mchanga na ngeka kuinuka nazo. Sasa hii picha mbona ya zamani sana, afu video siri vizuri tayari kwa wakati. Meneja usiwaze. Watanzania ukiona wamefanya hivyo wana jambo lao. Ushaelewa?
Wanataka utrendi.
Umeelewa bwana? Hapo hapo kukaa nikaona Bro Dick Sound kaposti tena. Kanitumia ujumbe, Mandonga vipi tena? Ya sasa hivi umekaa KO tena.
Umeshachezea nini?
Nikasema boss kabadilisha tiba gari nini? Nikasema hamna, sasa simjibu boss wala ngoja nitulie kwanza. Kweli pambano langu likafika, nikaingia ulingoni mzee, raundi ya kwanza, kwa sababu pambano lilikuwa raundi 10. Raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu ndio imeweza kuzaliwa hiyo ngumi iliyotoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Hiyo ngumi inaitwa Sugunyo.
Sugunyo.
Hiyo Sugunyo ni hatari kweli kaka.
Hatari hiyo ngumi.
Kwa sababu kutoka raundi ya pili kuingia ya tatu, kama yaani jamaa akaona mabomu yanalipuka kweli. Raundi ya 4 nilimwambia kabisa, kwa ukipigwa ngumi ya bega una paralyze, ukipigwa ngumi ya tumbo kama hujavaa pampers unaharibu hali ya hewa. Yaani hiyo ilikuwa shida. Yule Wanyonyi nikamwambia leo jina lako la Wanyonyo linakamilika leo. Kenya nzima wanataka wakuite Wanyonyo, sio Wanyonyi tena.
Akaanza kuogopa.
Kweli hiyo shughuli ikawa patashika nguo kuchanika. Raundi ya 5 bondia kakubali matokeo. Raundi ya 6 akarudi ulingoni, anakwambia mimi sirudi ulingoni. Nimepigwa ngumi ya kichwa, inaona kabisa mwili yote imepoteza mwelekeo. Hii Mandonga sio mtu mzuri, inaweza kaniua mimi. Kwa hiyo bwana Wanyonyi akakubaliana na jina la Wanyonyo na pambano lake likawa limeisha hapo, likashinda kwa ushindi wa TKO. Na kweli nchini Kenya nilipochukua tu ushindi wangu baada ya kufurahia na balozi wa Kenya wa taifa la Tanzania ambao yuko Kenya. Kwa kweli nilishukuru sana, nilitoa shukrani kwa viongozi wa Tanzania, nilitoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, kazi iendelee, mwanaye wa taifa la Tanzania Mandonga mtu kazi. Nimeshinda na akatoa shukrani kubwa kwa waziri wa michezo, nikatoa shukrani nyingi sana. Hapo hapo nikamrudia Bro Dick Sound. Nikamwambia blaza kwenye WhatsApp, blaza Dick Sound, ulingoni sijatoka blaza.
Andaa mpira huo.
Hapa ndo natoka ulingoni. Umeelewa bwana? Niko chumba cha mapumziko. Kwa hiyo blaza bwana, ule mpango kwa hiyo nakuaje blaza? Akaniambia sio ule mpango. Mimi kulishachanganyikiwa baada ya kuambiwa Mandonga umepigwa. Ndio maana nikakutumia ujumbe huo. Lakini sasa hivi ninavyoongea na umenifurahisha kiasi kikubwa kushinda ushindi mzuri na umetuletea heshima kubwa. Ukishuka Tanzania tu, yani muda wote na wakati wote, njoo Dick Sound Magomeni. Dick Sound nitakupa usafiri wako bila shida yoyote. Bosi ahadi yake ya gari ikawa haijaishia njiani, na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilivyoshuka nimeshuka muda mbaya, nilitaka nitengeneze maandalizi ya kushuka mimi nipande ndege ya asubuhi, nishuke mida ya mchana hapo.
Hiyo mara yako ngapi kupanda ndege?
Madege mzee nimepanda sana, sema kwenda ulimwengu mwingine, kutoka Tanzania kwenda taifa linginewe. Yaani kwenda ulimwengu mwingine ndio mara ya kwanza toka nilipozaliwa napajua nchini Kenya. Ili taifa la Kenya ndio nalijua sasa.
Na ndio mara yako ya kwanza kwenda Kenya.
Ndio bismillah, yani naiona hiyo mkoa Nairobi, nasikia Nairobi Nairobi. Nilikuwa nasikia kwenye gazeti, kwenye vyombo vya habari, kwenye simu ndo naiona. Lakini ndio nimegusa Nairobi na nimeenda kulala guest hoteli moja hiyo matata. Hiyo wanaita Yamaa hoteli, ambao kulala $200. Ndio nimeenda kufikishiwa hapo Mandonga, mtu kazi na meneja wangu, tukawa tumetulia katika hoteli safi. Sawa bwana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kweli tumefika, sawa bwana, nchini Kenya na tumeonyesha wazifa wetu kweli. Na niliposhuka hapa nimeshuka mida, nimetoka ndege ya saa 4 kule. Sawa bwana, kwa sababu aliniambia kesho yake ndege Hakuna ya kuondoka asubuhi. Kwa hiyo saa 4 niliposhuka zangu airport, nashukuru Mungu, waandishi wa habari wengi walikuwa wamepata ripoti, baadhi wakawa wamefika airport kunipokea, na baadhi ndugu jamaa na marafiki walikuja kunipokea. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kutoka hapo moja kwa moja kuna mtu mmoja anaitwa blaza mmoja hivi ana hoteli yake moja inaitwa Tabata Hoteli. Sawa, Chief Kiumbe ambao tulikopo naye huko Nairobi huko Kenya.
Chief Kiumbe Nairobi.
Katika kweli maisha tulikuwa tunaishi kule sio ya kutia huruma. Chakula tulikuwa tunakula kwa blaza pale nyumbani kwake, alikuwa atupikia ugali wa Kitanzania. Maana vyakula vyao vingine tulikuwa hatuviwezi.
Kwani wewe Mandonga kwa kawaida unakula kiasi gani chakula? Ugali labda kwa mfano ugali unakula kilo moja, unaweza kumaliza kilo moja?
From nowhere mimi sio mtu wa kushindana katika kula. Mimi chakula nakula tu wastani vyovyote kinavyokuwa. Sawa, nachokipata na tumbo langu likatosheka. Yaani mimi nakula ili nishibe. Sawa bwana, sio nakula ili mradi nile au nakula ili labda nitishie sana, hapana. Mimi nakula ili nishibe. Kama sijashiba tunaongeza chakula. Ila nikishashiba hata kama kitonge kimoja basi inatosha.
Sawa Mandonga, ulikuja na mchomoko, baadaye ukaja na ndoige, pelesu pelesu, sasa hivi una sugunyo. Sasa hivi inakuja ngumi gani?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu, ngumi ya sasa hivi ndio itakuwa matata sana. Kwa sababu ngumi ya sasa hivi ina nguvu ya gari, ina nguvu ya Brother Dick Sound. Yaani ina maana maajabu yataonekana ya hatari. Itakuja slogan nyingine kwa muda mwinginewe. Kwa sasa hivi ngumi hii iko store kidogo. Kwa hiyo tuitoe store tuipeleke msituni kidogo. Tukitoka msituni sasa tunaibrand moja kwa moja. Na naamini haina muda mrefu. Tutakaa hata wiki mbili yaisha wala wiki. Yaani hiyo ngumi tutaitangaza haraka sana, Watanzania waijue na mataifa mengine waipokee.
Sawa, hiyo ngumi itakuwa ni mtu anapigwaje?
Yeah.
Yani kwa mfano kabla hujatangaza jina.
Unajua mimi kitu kimoja napendaga sana.
Maana unasema mtu anapigwa ngumi, anachafua hali ya hewa.
Yaani unajua mimi na kitu kimoja. Yaani fighting inapokuwa jirani na ngumi yangu inatoka store chap. Lakini ikianza kutaja ngumi wakati pambano sina, nitakuwa naongopa. Maana sasa itakuwa mtu wa bra bra. Mimi napenda bra na kazi. Nikitangaza ngumi ujue hiyo ngumi na matatizo, na anaokutana nayo lazima ajue ajutie. Yaani hivyo. Na ndio maana sasa hivi nimekwambia kwamba ngumi iko store, inatakiwa tuitoe store, sio tuilete mjini. Tunatoa store tunapeleka polini chap. Alafu tukitoka polini chap tunaita mjini. Ili wananchi wa Tanzania na mataifa mengine sasa wapate kuijua kwamba mtu kazi amekuja kivingine na slogan nyinginewe. Hivyo tu.
Mandonga, sasa hivi deals zimekuwa nyingi sana. Watu wanataka kukutumia pia kwenye matangazo. Wanakupataje? Unajua kwa sometimes pia Mandonga watu wanataka kutangaza biashara zao, wanakupataje? Na jinsi ambavyo pia kuna wengine wanachukulia poa, Mandonga ameshakuwa mkubwa, inabidi watumie jina. Labda pengine hii mnaliangaliaje?
Hii ni kitu nzuri. Ukiingia kwenye Instagram yangu sawa, imeandikwa K_Mandonga. Inadhani hivi vitu utavipata na utaona kwenye akaunti namba za simu zipo, sawa bwana, za meneja wangu. Kwa hiyo naamini utapowasiliana na meneja, utaratibu wa kazi unafanyika bila matatizo yoyote. Ya, kwa sababu yote anayokataa kazi huyo anakataa sawa na kuishi duniani. Yaani mtu anapinga uhai wake. Maanake watu wanasema tuna uhai, unataka kula na unataka pesa. Sasa ili ule sawa lazima uwe na pesa. Kwa hiyo ukipata kazi ni jambo jema sana kwenye maisha ya leo, na ndio kitu kikubwa ninakitafuta kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu anapohitaji nimfanyie kazi yake yote, wala sina uvutano, sina ubishano. Ni mtu kazi, ni mtu wa kazi na naifanya kazi kwa wakati, na wakiingia Instagram kwenye page yangu wataikuta tu. Akiandika K_Mandonga, vitu vingi atavipata, namba za simu zinapatikana bila shida.
Okay. Chukua hiyo Mandonga, kitambulisho cha taifa cha Tanzania.
Yaani kazi ni kipimo cha utu. Mandonga ni kitambulisho cha taifa la Tanzania.
Umechukua hiyo? Bana, nilikuwa na Mandonga mtu kazi kama unavyofahamu pia sasa hivi Mandonga tunasema ni kitambulisho cha taifa la Tanzania. Una nafasi nzuri tupia comment yako kuhusiana na kile ambacho pia Mandonga amezungumza. Mimi naitwa Roger Mastori, asante sana mshikaji wangu Kevin Charles, umetisha. Chao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.